Wasanii wa Singeli ambao ndo mmeanza kwa sasa hivi mnaua, mna mawasiliano ya karibu zaidi na kaka zenu ambao wapo kwenye game kama kina Sholo Mwamba, kina Manifongo, kina Msaga Sumu?
Ya, mi kiukweli wasanii wengi wa Singeli ni washikaji, isipokuwa ushikaji wetu unakuwapo kwenye kazi, umeona? Hatuna ushikaji wa kusema eti tukae tupige story hivi na vile, hamna. Kwenye kazi tutapigana simu kwa sababu kama Fongo naongea naye sana, umeona? Ila tunaongea kwenye mambo ya kazi. Umeona? Na ikitokea hata kama kuna umuhimu wa kuongea na Sholo kwa ajili ya kazi nitaongea naye, umeona? Kwa sababu ninaongea naye kwa ajili ya vitu vya kazi, tofauti siwezi kuongea naye kuhusu masuala sijui eti ya ujamaa kupitiliza, hapana.
Sholo Mwamba alisema yeye hakuna kitu ambacho hapendi kama kuona wasanii wa Singeli, mtu mtoto wa kiume anaimba kwamba labda sijui anavaa husika wa mwanamke. Sholo Mwamba ndo akaja kukazia, nani Manifongo ndo akaja akakaza kabisa. Akasema bwana, unakuta kuna vijana, yeye ashawahi kukaa na Msaga Sumu, akasema kuna kijana anaimba ngoma, anaimba kabisa, anasema eti usinishike bega, mume wangu yuko hapa hapa. Ndo hawa vijana ambao pia wanakuja wanaimba ngoma zao, ukisikia chochote kunihusu mimi mpenzi wangu atakuwa chawa. Sasa nyinyi,
Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua labda sometimes unajua huu ni mziki, umeona bwana? Na tunaposema ni mziki kwamba inabidi tuongelee vitu ambavyo vipo, tusiongelee vitu ambavyo kwamba sawa. Sasa yeye kasema huyo mtu ambaye anaimba usinishike bega mpenzi wangu, mume wangu yuko hapa hapa. Lakini mimi sio mimi, kwa sababu mimi nyimbo zangu zote wewe unaweza ukaimba. Umeona bwana? Mimi naimba na ni nyimbo ambazo mimi, kwa sababu mimi nyimbo zangu unaona kabisa anomiliki ex wangu nani? Umeona? Labda ninaeshea naye mwenyewe hajanizidi, kwa sababu hata wewe pia kuna watu ambao unaweza ukaona share nao kwa mpenzi wako, si ndio? Kwa hiyo mimi sipo kwenye kuandika vitu ambavyo eti mimi ni mwanaume nikajizungumzia ni mwanamke. Mimi sijawahi kufanya nyimbo kama hiyo.
yani kimsingi wanachomind wakubwa zenu ni kwamba kuweka yani zile ule muziki wa Singeli unaonekana muziki fulani, yani wa Waswahili, yani hauna mambo mengi, lakini sasa watu wanataka waulainishe, wanaonekana muziki fulani mdebwedo.
Ah, hamna. Unajua sasa sometimes alafu wakiwa wanazungumzia vitu kama hivyo wanakosea, kwa sababu watu tunacheza na trendi za wakati, umeona? Kwa hiyo wao kama wanaona sisi tunafaidi kuimba hivyo ndio maana tunasikika, kwa sababu unakuta sasa hivi mtu anazungumzia labda kama hivyo anaheshimu madanga ya mke wake, labda mimi nimezungumzia chawa, ni muziki kweli ambao na ni muziki ambayo inapendwa sana na wanawake, umeona? Kwa hiyo tuna mashabiki wengi kiukweli, umeona? Kwa hiyo wao kama labda wanaona sisi tunakuwa tunakosea, lakini sasa sisi hatukosei kwa sababu sisi ndo muziki kama mimi ninavyoimba, mashabiki zangu unakuta wengi wanawake na wanaume pia wapo, umeona bwana? Kwa hiyo ni muziki ambao sisi kwenye jamii inakubalika sana, kwa sababu kama ukimzungumzia Brother Fongo yeye ni mtu wa hip hop, umeona? La, ya hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila mtu anachagua cha kufanya ili mradi apate riziki. Ukimzungumzia Sholo yeye ana muziki wake, umeona bwana? Mimi na muziki wangu, na utakuta labda wengine wengine ambao wapo kwenye Singeli, kila mtu anachagua aimbe vipi, umeona bwana, ili mradi apate riziki. Ili shida tu kwamba mtu unaimba jinsi gani unaeleweka na jinsi gani unaondoka na mashabiki, kwa sababu muziki ni mashindano kwa upande mwingine, umeona? Na muziki ni vita pia. Kwa hiyo mimi nitachagua cha kufanya kama labda sawa, mimi siwalaumu ambao wanaimba wao kwamba eti wamejizungumzia wao wanaume alafu wakajizungumzia kwa wamevaa husika wa kike, kwa sababu na wao wanatafuta riziki, umeona bwana? Kwa hiyo sometimes inapofika step sawa, mabrother wao wanaangalia vitu vya kuongea, wasije wakawa wanaongea vitu, kwa sababu hizo zo ngoma wanazozikandia kwa muda mwingine ndio ngoma ambazo zinaongeza mafansi katika soko letu la Singeli, umeona? Na ili Singeli ikue inabidi kila siku mashabiki waongezeke. Sasa kwa hiyo unapokuwa unakaa sasa, kama unakuwa hauna cha kuongea cha muhimu, unaanza kuongea utumbo utumbo ili mradi tu upate kusikilizwa na watu, watu waweze kusupport ukiwa unaongea utumbo. Kwa hiyo hata kama sawa mabrother au na sisi tuliokuwa chini na tunapokuwa tupo kwenye interview kama hizi, tu tunaongea vitu ambavyo vina pointi na vyenye akili ili mradi kuzidi kujenga, umeona bwana? Ya kutengeneza kitu. Sasa unakaa kwa sababu mtu anaimba kajivaa husika wa kike. Sasa yeye ndo kaamua afanye hivyo kwa muda mwingine apate riziki, umeona bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia sana huyo mtu, atajua mwenyewe.